Niko kwa wanaume sasa, wanaume wote, mababa wote. Nataka niwaambie hili. Mimi nimeshuhudia ndoa nyingi sana zikivunjika. Na nikisema ni asilimia 90 wanaume wanafanya ndoa zivunjike, nadhani sitakuwa ninakosea. Sitakuwa ninakosea, hata nadhani hiyo asilimia 90 wacha tu niweke iwe 99, nibakishe tu moja. Manake, kama kuna kiumbe ambacho ni kivumilivu, ni mwanamke. Mwanamke huwa anavumilia sana. Manake mambo ya tunaonesha wanawake ni mengi, ndio kuna wanawake wenye si wavumilivu na wenye wanasababisha pia ndoa zivunjike, lakini mwanaume ndio mtu wa kwanza kufanya ndoa ivunjike. Na mwanaume ndio mtu wa kwanza kufanya ndoa ivunjike, kwa sababu kama wewe kiongozi, kama unaongoza, kwa mfano wewe headmaster wa shule, ile shule ikifeli mtihani, ni nani atalaumiwa? Ni huyo headmaster, manake yeye ndio anaongoza hiyo shule, na anafaa ahakikishe walimu wanafundisha vizuri, na ahakikishe ako na walimu wa kutosha na walimu ambao wamehitimu. Kama yeye hawezi kuhakikisha hivyo, basi shule ikifeli, ni yeye tutaona yeye ndio amefanya hiyo shule isifanye vizuri. Hivi hivi mwanaume alifeli tangu mwanzo, wakati aliumbwa mwanaume na Mwenyezi Mungu. Ukweli mwanaume alikuwa ameishiishi na Mungu wakiwa wawili, manake kule shambani alikuwa ameishiishi na Mungu. Hata wakati akipatia wanyama majina, nadhani mwanaume alikuwa peke yake na Mungu. Sasa kumaanisha mwanaume alikuwa anajua maisha ya hapa duniani kabla ya mwanamke. Kwa hivyo mwanaume ndio alikuwa kiongozi. Tena mwanamke aliumbwa kutoka kwa mbavu zake. Basi venye mwanamke aliumbwa kutoka kwa mbavu zake, ilikuwa ifanyikaje? Manake inasemekana mwanamke ndio alimpatia mwanaume lile tunda ambalo lilikuwa limekatazwa na Mwenyezi Mungu. Mwanaume kwanza angeweka misingi yake. Ndio nawaambia hata ndoa nyingi zinavunjika hivyo, kwa sababu mwanaume haweki misingi, haweki mikakati. Achori laini zake mahali bibi yangu hapa, kufika hapa ni hauweki sheria zako. Mwanaume unafaa uweke sheria zako kwa boma yako. Unafaa kuweka sheria zako kwa mahusiano wako na watoto wako na mke wako. Ili mke akikaa akijua, hapa mimi siwezi vuka hii mpaka, siwezi vuka. Lakini ukimwachilia mwanamke atakuvuruga. Angalia Adamu venye alifanya. Adamu hakuweka mipaka, hakuweka mipaka kabisa. Yeye alifurahia tu mwanamke na akaona mwanamke ako sawa, lakini urongo. Wewe ndio kiongozi. Hata kama mwanamke ako na pesa au ako na magari na manyumba, unafaa umwekee mipaka. Hata kama ako na nini, unasikia iko tamu vipi, mpaka umwekee mipaka yake. Maanake yeye ni mwanamke, hata siku zote atakuwa ni mama wa boma. Sasa Adamu alishindwa na kuweka mipaka, mpaka ikafikia hata lile tunda aliambiwa na Mungu mwenyewe, ili tunda msikule, akapewa na akakule. Kwa nini Adamu hakumwambia ule bibi yake, wewe bwana, unajua hii tunda tuliambiwa na Mungu tusikule? Ama si angemzungusha amuonyeshe kila kitu huko venye kunafaa kukue? Lakini alishindwa na kuweka mpaka. Ndio nasema, ijapokuwa Hawa ndio alimpatia Adamu lile tunda, ijapokuwa Hawa ndio alimpatia Adamu lile tunda, lakini mimi namlaumu Adamu. Manake Adamu alikuwa ashaishi kabla, ameishi kabla ya Hawa. Na sasa kwa nini alichukua lile tunda na akalila? Kwa nini alimsikiza mwanamke na yeye ndio alikuwa kiongozi? Si angemshauri kivingine? Alafu baadaye unaona venye ako mwanaume, Mungu alipomuuliza akamgeuzia Kiswahili, akamwambia, wewe, yule mwanamke ulionipatia ndio amenipa lile tunda. Anamwekelea Mungu tena. Anamwekelea Mungu. Na hivyo ndio tulivyo sisi wanaume. Hata mabibi zetu wakitufanyia makosa, wakituambia, tunawageuzia. Kwa hivyo mwanaume tunataka tujifunze kuweka mipaka na kuweka sheria zetu kwa boma zetu, ndio boma ziweze kusimama imara. Tusije tukafail kama Adamu. Tayari tangu mwanzo tulifail, lakini turekebishe hilo la Adamu. Tulifail hapo mwanzo. Kwa hivyo turekebishe hilo la Adamu, tuweke mipaka na tukae vizuri na familia zetu.